Kusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kwa tabia hizi tatu zitakufanya kila wakati usahau ndoto zako. Kwa tabia hizi tatu zitakufanya kila siku usahau ndoto zako. Tabia ya kwanza, kama unaamka haraka bila kuomba au kutafakari neno, hilo litakufanya usahau ndoto zako. Yaani ukiwa unaamka kwa kurupuka bila kupata muda wa kupumzika, kutafakari na kusoma neno. Lakini mbili, kupuuza kuandika ndoto zako unapoamka. Unapokuwa unapuuza kuandika ndoto zako unapoamka, hilo litafanya kila wakati unasahau ndoto zako. Lakini cha tatu ni kukosa maji ya kunywa ya kutosha. Ukiwa haunywi maji ya kutosha, lakini haupati muda pia wa kupumzika vizuri, hiyo pia itakufanya uwe ni mtu mwepesi kusahau ndoto zako. Kwa ukizingatia hayo ukayarekebisha, mimi nakupa uhakika unaweza kuanza kuyaona makuu na neema ya Mungu kukuongoza. Kumbuka sauti ya Mungu ipo katika ndoto na maono na ishara na pale Roho Mtakatifu anapoongea. Lakini wengi, asilimia kubwa, kwa sababu tunaota ndoto, tunatakiwa kufuatilia kujua Mungu anataka nini tufanye na anaachilia ujumbe gani juu ya maisha yetu na wapi tunakoelekea. Kumbuka ni ngumu sana kufanikiwa duniani kama ukiwa unaenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Na Mungu asilimia kubwa anatuzungumzisha kupitia ndoto. Soma Ayubu 33 mstari ule wa 14 mpaka 16. Maandiko anasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto na katika maono. Usingizi unapomjia mtu kitandani, usingizi unapomjia ndipo Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Sasa ndo maana unatakiwa ujifunze na kupata elimu juu ya kutafsiri ndoto, na kama haujajua basi unaweza kuchukua kitabu chetu, lakini pia ukafuatia pia mafundisho yetu, na unaweza kuanza kutafsiri ndoto zako ili uweze kuenenda katika sauti ya Mungu. Lakini pia unaweza kuandika jina lako na wapi unatoka, na uandike message kwa kifupi sana. Ndoto yako iandike kwa kifupi ili iweze kusomwa kirahisi, lakini pia na kuweza kutafsiriwa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.